Kaunti ya Nyeri, mwanahabari wetu Clement Masombo amekutana na baadhi yao wanaoeleza kuwa ipo haja ya kujumuisha kila mmoja iwapo taifa la Kenya lina nia ya kumaliza kabisa visa vya unyanyasaji wa kijinsia.
Naam, shukran sana. Huku tukiendelea na siku 16 za uhamasisho kuhusu ukatili wa jinsia hapa katika kaunti ya Nyeri. Wadau kutoka sekta mbalimbali vile vile wamejumuika hapa kuhamasisha tu jamii nzima kuhusu hizi siku ambazo wanasema kwamba ni za kuhamasisha raia kuhusu dhuluma hizo. Na kwa sasa nitakuwa nikizungumza na baadhi yao ambao wamefika hapa, watueleze lengo kuu la kupatana hapa leo ni lipi, hata tunapoendelea na hizi siku ambazo kilele chake kitakuwa tarehe 10 mwezi huu wa Disemba. Labda tuanze na wewe, tueleze unaitwa nani, unatoka shirika lipi na lengo kuu la nyinyi kukusanyika hapa siku ya leo ni lipi?
Shukran. Kwa majina ni Wambui Washana, founder of Neema GBV Rescue Center and also champion wa gender-based violence against children katika Nyeri County. Leo tunatangulia siku ya kwanza ama tuna launch the 16 days of gender-based violence hapa Nyeri, ambapo tunashirikiana na changamoto different different, na ndipo tunasema ya kwamba tukiwa na the 16 days of GBV lazima tuelimishe community yetu ama washikadau wote, tunashikana pamoja ndio tuweze kusema ya kwamba kila mwanadamu awe jinsia ya kimwanaume ama kimwanamke, iwe pia ni mtoto, ako na haki ya kuishi katika hii dunia. Asante.
Haya, naam, shukran sana Wambui. Labda karibia hapa nayo tueleze unaitwa nani, unatoka shirika lipi na kwa sasa ni mafunzo gani ambayo mnatoa siku ya leo na mnalenga jinsia ipi? Ni kike, wanaume ama ni mnashirikisha wote kwa jumla?
Asante sana, naitwa Esther Mutegi. Mimi ni mratibu wa shirika la FAWE Kenya, Forum for African Women Educationalists, katika eneo gatuzi la Nyeri, na tuko hapa siku ya leo kuweza kulaunch 16 days of activism against gender-based violence. Na tukiwa hapa leo, siku ya leo tunaongea kuhusu dhuluma dhidi ya jinsia zote, iwe ya kike ama ya kiume. Tunaongea kuhusu dhuluma zote na tunaweza kuambia watu wote ambao wako hapa siku ya leo ya kwamba wana haki ya kutodhulumiwa na mtu yoyote kwa dhuluma yoyote ya jinsi yoyote.
Naam, shukran sana Esther. Karibu hapa dada, tuseme nawe pia uanze na kujitambulisha, alafu tueleze tukizungumza kuhusu dhulma ama ukatili wa jinsia hasa katika kaunti ya Nyeri, hali iko vipi?
Shukran sana. Kwa majina naitwa Jamila na nimetoka shirika la CREW, Center for Rights Education and Awareness. Na tukihamasisha hii siku 16 ya dhuluma ya kijinsia hapa Nyeri County, vitu ambayo tungependa kuhamasisha sana sana kwa kila mtu katika jamii ambaye ameweza kufika siku ya leo ni kuwa kila mtu ako na role ya kuplay in addressing GBV. So ndo tunasema kila mtu lazima hakue anajihusisha kwa hii maneno ili tuweze kupunguza dhuluma ya kijinsia. Na katika hili jimbo la Nyeri County, dhuluma ambayo imekithiri sana ni sana sana ni maneno ya unajisi ya watoto na pia vita za kinyumbani zile tunasema intimate partner violence. So hizo ndo zimekithiri sana, na ukiangalia sana sana unakuta watoto wengi sana, wasichana ambao hawajafikisha miaka 18 ambao wameweza kupata ujauzito wa mapema wameweza kuachana na masomo yao kwa sababu ya hii dhulma. So as we address the 16 days of activism against gender-based violence in Nyeri County, we want everyone to play their role in addressing matters gender-based violence.
Tuanze, hebu tueleze, wewe naelewa kwamba unatoka eneo la Mukurweini na tukiangalia zile kaunti ndogo sub counties za Nyeri, Mukurweini imekuwa ikiongoza kwa idadi ya visa vya dhuluma za jinsia. Kwa sasa hali iko vipi kule? Uanze na kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Wangari Chege na mimi ni founder member wa Golden Women Voices Against GBV, chama ambayo CBO ambayo tunapambana na maneno na GBV, creating awareness on defilements, on domestic violence. And it is true, Mukurweini imekuwa ikiongoza na hata sasa hatujapunguza, bado iko juu. Kila wakati kuna mtu anashikwa, mtoto amenajisiwa hapa na pale. Sana sana hawaripoti, na ndio sasa shirika yetu inatumia huyo that opportunity kuwaelimisha Na kuambia kwa nini lazima waripoti, na kuambia hii maneno haipelekwi kwa chief, defilement haipelekwi kwa chief, rape haipelekwi kwa chief, hiyo ni criminal, inapelekwa polisi.
Naam, shukran sana Wangari. Sasa tumalize na huyu mngwana, karibia hapo tujitambulishe na utueleze kama kaunti. Je, kutoka tuseme kama miaka 3 iliyopita au miaka 2 iliyopita kufikia saa hii, je, tumepiga hatua yoyote tukizungumza kuhusu kukabiliana na hizi dhuluma na ukatili wa jinsia?
Yes, asante sana kwa majina, naitwa Moi Gethi. Mimi ni Chief Officer katika Department ya Gender, Youth, Sports and Social Services katika kaunti yetu ya Nyeri. Hii tuko katika department ambayo inashughulikia haya mambo ya jinsia. Jinsia of course ni kusema ya kwamba tunashughulikia mambo ya kijana mwanaume, kijana msichana, wote jinsia wanaume, kina mama wote tunawashughulikia. Kama vile ulivyouliza, katika miaka 3 iliyopita tumepiga hatua kubwa ya kuweza kujua shida ambazo ziko na jinsia mbalimbali katika kaunti yetu, na kupitia kwa wahisani na kupitia kwa washiriki wengine ambao kama wale ambao tuko nao saa hii kama FAWE, kama wale wote ambao umewaona hapa, tumekuwa tukihamasisha watu kuhusu mambo ya dhuluma jinsi, I mean, dhidi ya jinsia mbalimbali.
Naam, shukran sana. Bila shaka amesema kwamba kila mtu ajukumike, wazazi pamoja na watoto na wadau wote wanaohusika wachukue jukumu la kuhakikisha kwamba wanaweka uhamasisho unaostahili wa kukabiliana na hizi dhuluma. Kwa hivyo tumekuwa tumezungumza na wadau kutoka sekta mbalimbali ambao wamefika hapa, na hii ni taarifa ambayo bila shaka tutazidi kuwaletea watazamaji wetu hadi siku ya kilele cha maadhimisho ya siku hizi 16. Kilele chake tumesema kwamba kitakuwa tarehe 10 mwezi huu wa Disemba. Kwa hivyo kutoka kaunti ya Nyeri ni hayo kwa sasa.
Na sasa tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo kaunti hiyo imezindua